Halo mdosi.
Nimwachilia mama, anaachiliwa.
Wewe niwachilie watu wote Sonko bwana.
Haya.
Sauti za magavana Mike Mbuvi wa Nairobi na Ferdinand Waititu wa Kiambu.
Occupy a building structure.
Muda mfupi baada ya mkewe Waititu kukamatwa kwa kukosa vibali vya kujenga orofa zaidi juu ya jengo analomiliki pamoja na kupanua lango kuu.
Wewe unakumbuka vile tumezunguka Nairobi na wewe?
Sawa my brother.
Na bado tunaenda mbali. Hakuna kitu tunaenda, bado tunaenda.
Waititu akijaribu kutumia ukuruba kukwepa sheria, ila Sonko alijiondolea lawama.
Mimi navunja sheria, naachilia mama because wewe ni colleague wangu na yeye ni first lady kama bibi yangu. Mama namwachilia saa hii. Lakini hao wengine pigia mdosi.
Hapana, hapana, bila dili na wewe hivyo.
Pigia basi, pigia Waita. Pigia.
Wachana.
Bembeleza za Waititu zikionekana kufaulu tu kumwachilia mkewe kwa dhamana.
Wewe pia usiropoka ropoka sana. Unaona boss anapigana na corruption. Unaona anasema ati wacheni perererere corruption. Unajua hiyo itakupiga.
Sonko akimpa mwenzake mawaidha kuhusu jinsi ya kujilinda, swali linaibuka kuhusu kama ana mamlaka katika uongozi wa jiji, hususan kaunti ya Nairobi.
Hiyo order haitoki kwangu, inatoka kwa mdosi huko juu. Wewe pigia mdosi, pigia mdosi.
Sio mara ya kwanza kwa mawasiliano na Gavana Sonko kupenya mitandaoni. Mwezi Disemba mwaka jana, arafa kati ya Sonko na aliyekuwa naibu wake Polycarp Igathe ziliwekwa paruanja. Wakati huo, Sonko alinuia kuhakikisha kuwa uhusiano wao ulikuwa imara.
Sasa ako hapa, wananchi wanabomolewa manyumba akiwa ndani, Your Excellency sir.
Hiyo sasa wacha nisimamishe sasa hivi.
Thank you sir. Thank you very much sir. Thank you very much.
Alipokuwa seneta wa Nairobi mwaka 2014, Sonko aliwasiliana kwa simu na Rais Uhuru Kenyatta peupe akimsihi aingilie kati ubomozi uliokuwa unaendelea mtaa wa South B. Ubomozi ulisitishwa mara moja na kuongeza umaarufu wa Sonko jijini, lakini nia ya kuweka wazi mawasiliano kati yake na naibu wake ilimtumbukia nyongo, kwani Igathe alijiuzulu muda mfupi baadaye. Sasa swali ni je, dhamira ya Sonko kuweka paruanja mawasiliano haya
Nimwachilia mama, anaachiliwa.
Wewe niwachilie watu wote Sonko bwana.
ni kumfedhehesha mwenzake au kutuma ujumbe kuwa siye aliyeshika usukani Nairobi? Mashirima Kapombe, Citizen Nipashe.